Karibu Tuzo Online.
Why when Hussein come in, you don't ask?
ليه ما يجي حسين بينزل الملعب؟
Why when Hamdi comes, you don't ask?
عبد القادر لما ينزل محدش بيتكلم ليه؟
Why you ask about Luis?
ليه بتسأل لويس؟ مين جاب الضربة الحرة دي منها جول؟
Who win the free kick?
مين جاب الضربة الحرة دي منها جول؟
Where did we get the goal from?
والجول جه منين؟ من ناحية لويس بتوع
From Luis. Tamam. Luis is a player of Al Ahly and he will play.
المفروض
Luis will play here.
لويس بيلعب هنا بيلعب في الأهلي.
The same opportunity as Hamdi, the same as Hussein.
عامل نفس الفرص زي أحمد عبد القادر، أحمد حمدي عبد القادر، وزي حسين، زيه زي.
Ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye huo mkutano ambao kocha nafikiri alishindwa kujizuia. Huwa zinatokea hizi, ulizwa swali basi inakuwa tafrani. Priva, nini hasa unadhani kilimkasirisha Pitso baada ya kuulizwa matumizi ya wachezaji wake hao wawili?
Nadhani mwandishi wa habari Njenge alimuuliza Pitso kwamba kwa nini haumpi nafasi Abdi Hamdi ambaye ni kijana mdogo, ni raia wa Misri, kama ambavyo nampa Luis Miquissone nafasi. Pitso akamuuliza huyo Hamdi anacheza kama winga? Kwa sababu Luis Miquissone anatokea pembeni, huyo Hamdi ni kiungo wa katikati, mshambuliaji. Sasa kwa nini unauliza huyo mchezaji ambaye hachezi eneo moja na Miquissone, lakini unataka Miquissone akae benchi yeye aanze? Lakini vile vile Pitso akamuuliza kwani wachezaji walioko Al Ahly hawaruhusiwi kucheza? Yaani hawa ambao nimewachezesha wewe unahisi ni wabaya? Nadhani ndio kilichomkasirisha Pitso. Na Pitso amekasirika kwa sababu swali lile lilikuwa linalenga kama kumkebehi Luis Miquissone kwamba hafanyi vizuri. Kwa hiyo Miquissone, kwa nini unamchezesha mchezaji ambaye hana kiwango au hatimizi matakwa ya klabu ya Al Ahly? Na Pitso akamwambia mimi namchezesha ninayetaka, namtoa ninayemtaka, yoyote yule ndani ya Al Ahly anacheza as long as mchezaji wa Al Ahly, na hakuna mchezaji ambaye ni star ndani ya Al Ahly kwamba yeye ndo anayepaswa kucheza mwingine asipaswe kucheza. Na nimejifunza kitu Njenge. Wenzetu wakati sisi Tanzania tukililia wachezaji wa kigeni ndo waanze na kucheza, waandishi wa habari wa Misri wanalalamika kwa nini kijana wao hachezi. Orodha ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Misri wa kigeni wanapaswa kuwa watatu, si umeelewa? Lakini wao utakumbuka vita ambayo Walter Bwalya alikutana nayo msimu uliopita.
Sawa.
Wakawa wanasema sio Al Ahly material, sio Al Ahly profile, si ndio? Wakati amecheza ligi kuu Misri alifunga magoli 13. Hii inakuja kumtokea vile vile Luis Miquissone anapigwa vita, kwa nini anachezeshwa? Tunaacha vijana wetu wa hapa nyumbani ambao wana uwezo na waonesha kiwango kikubwa. Njenge.
Nafikiri na kuelewa ambacho unajaribu kukiweka vizuri, kwa maana kinachoonekana ni kwamba ishu ya wachezaji wa Egypt kupata nafasi na pengine kukua kwa faida ya mpira wao ni ajenda ambayo sio ya mtu mmoja, ya kitaifa, yani imebebwa na kila mtu kwa nafasi yake.
Ya kitaifa, ni mradi.
Anapigania kinachowezekana, kile ambacho mchezaji wa Egypt anaweza kukifanya, basi apewe nafasi akifanye kabla ya kumwangalia mchezaji mwingine yoyote kutoka katika eneo lingine, kwa sababu wanaangalia pia faida kwa taifa lao. Nafikiri ni kitu ambacho nadhani ni jambo la kujifunza, japokuwa bado kwa upande fulani ukiwatazama wa Misri kiujumla, tangu anafika Pitso, si yani ni mwalimu ambaye hawamtazami kwa jicho zuri. Yani kama ni mtu ambaye anatafutiwa sababu, lakini mwisho wa siku kila siku zinavyokwenda anawanyima sababu ya kumuondoa au ya kumsema vibaya au vinginevyo. Kama yani deni la kumdai matokeo, anawapa matokeo. Sasa mwalimu anawapa matokeo uwanjani, wanapambana kutengeneza sababu za kumkosoa kwa njia nyingine tena.
Sawa.
Ndio yale yanayokuja. Kuna nyakati kama unakumbuka, unakuta ukosolewaji wa walimu kama Jose Mourinho. Yuko kwenye timu ambayo unakuta inapata matokeo, inashinda mechi, inashinda bwana, mpira wake hautuvutii, yani uso mpira wetu, yani hizi, yani sisi hatuchezi hivi.
Pira biriani alionekana. Uso mpira Al Ahly
Hizo zinakuja hizo. Kwa maana sasa hapo unakuta Ni hivyo, mtu unamtengenezea sababu ili uone ubaya wake, na wanasema ukiutafuta ubaya wa mtu kwa nguvu huwezi kuukosa, utaupata.
Yeah. Tupate.
Wanasema ukitaka kumuua mbwa mtafutie jina baya.
Sawa, unautafuta ubaya wa Pitso. Ndio maana unaona hizo kauli alizozisema, majibu aliyoyatoa yanaweza yakawekwa sehemu ya ubaya wake. Lakini kwangu mimi, kwake yeye Pitso, sioni kama kuna kibaya alichokifanya kuamua kumpa nafasi Luis Jose Miquissone kuliko huyu Hamdi.
Hamdi.
Lakini pia kwa wanahabari, mimi wanaompigania mchezaji wao nao ni watu wa kuwapongeza pia kwamba wanapigana kwa faida ya kile ambacho wanaona kitatengeneza vizuri kabisa mustakabali wa soka nchini kwao.
Yaani na sisi siku twende kwenye press let's say waandishi unauliza kwa nini Dilunga haanzi mbele ya fulani? Kwa nini Deus Kaseke haanzi mbele ya fulani? Kwa nini Ayubu Lyanga ameanza nje mbele ya mtu fulani? Ni kitu ambacho naona ni spirit ya watu kutoka Misri, namna ambavyo wanapambania wachezaji wao. Ni kitu pia cha kujifunza, ingawa kimejaa ubaguzi, naweza nikasema ubaguzi wa kiuchezaji, sio wa kirangi, kwamba wanataka wachezaji wao wacheze
Ni kweli. Yeah. Sawa, nafikiri ni story ambayo unaweza kuwa na mifano mingi sana ambayo imewahi kujitokeza kwa mataifa ambao wamekuwa na toa nafasi sana kwa wachezaji wao, wasipopata nafasi wanaandikwa
wa ndani.
Vita inakuwa nzito hata Waingereza.
sana. Mimi nadhani yes, nitamani kusema hivyo hivyo kwamba nawafananisha wa Misri na Waingereza wanapoamua kulishikilia jambo lao, na hasa linapohusu nchi, wachezaji na vitu ambavyo vinawahusu wao.
Yeah.
Wamekuwa ni watu ambao hawajali utakasirika kiasi gani, utawachukuliaje.
Wazalendo.
Wamefikisha ujumbe, wamekwambia tunataka hiki.
Wazalendo.
Inaweza ikawa
Nakumbuka ilikuwa kama kumbukumbu ziko sawa, ni World Cup 2006 ama Euro hivi.